Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba na mkewe. Alikiba naye ameweza kuiona posti ya mke wake ambayo alikuwa anadai talaka, ambayo amemsihi Alikiba asaini talaka ili na yeye awe huru. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kumjibu mkewe. Moja ya maneno ambayo ameandika Alikiba, wadau wameyatafasiri na kusema hayo ni maneno ya Kiswahili. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Alikiba tu kuweza kumjibu mkewe. Alikiba kupitia ukurasa wake kwenye Insta story akaja akasema kwamba alafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Akaweka emoji za kucheka. Mambo yanazidi kunoga kinomanoma. Unaambiwa wife material ni yule mtu akimtazama anakuuliza hivi, oa mwana huyu ulimpendea nini? Huyo ndo wife material. Hayo ni maneno ya Alikiba akimjibu mkewe kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Baada tu ya mkewe kudai talaka na kusema kwamba Alikiba inapaswa saini talaka ili na yeye awe huru kufanya mambo yake kwa uhuru akiwa ana talaka yake. Kwa sasa hawezi kufanya mambo yake kwa uhuru kwa sababu amefungwa kwenye kifungo cha kuitwa huyu bado ni mke wa mtu. Kwa hiyo Alikiba ana haki ya kumshika ugoni endapo mke wake atamkuta na mwanaume mwingine kwa sababu hajampa talaka. Ndio maana Bi Amina anadai sana talaka yake. Majibu sasa ya Alikiba, wadau mbalimbali wameandika maoni yao mengi sana, kila mmoja akizungumza la kwake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba da, Mungu nisaidie mimi na mke wangu tusifike huku. Ana vingi vya kunichamba siku ya kwanza na miti naye nilivaa boxer ya kitenge. Akaweka emoji za kucheka. Mwamba anakwambia anamuomba Mwenyezi Mungu sana. Anamuomba Mungu kinomanoma. Unaambiwa siku ya kwanza ya kukutana naye alikuwa amevaa boxer ya kitenge jamani. Hebu imagine, afu unaachana naye mnachambana mtandao, ni vipi, inakueje hiyo? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sijui ni mimi tu au tuko wengi. Akaweka emoji za kulia. Sipendagi mwanaume mwenye tabia za Kiswahili Swahili kujibishana jibishana na mwanamke. Huyu anakuambia sijui ni yeye tu au wapo wengi. Hapendi mwanaume mwenye tabia za Kiswahili kama Alikiba alivyomjibu mkewe, anasema yeye hapendi mwanaume mwenye tabia hizo. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba alafu mwanamke aliyekuzalia aka mkeo nampenda sana Kiba, ila hapa ameniangusha sana. Baada ya kujibu mdau anasema hapa Alikiba umezingua kinomanoma. Lakini huyu akaja akasema kwamba hata mimi yani nikiona mwanaume wa hivi naona hazijatimia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Uswahili watuachie wanawake bana, wanaume ana sifa zake za kuitwa mwanamume. Lakini huyu akasema kwamba mwanamke mzuri kama nini, wakamzalia watoto wazuri, sijui mwanaume anataka nini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuko wengi kipenzi ambao hatupendi tabia za wanaume kuwa Waswahili, tuko wengi mwaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu dada ana mdomo, kavumilia sana, anaongea sana huyu dada. Lakini huyu akasema kwamba mwambieni Monde, yani Diamond Platnumz aoe. Unajua vizuri sababu ya Diamond kukosa kuoa ni kwa sababu ni BX anagonga gonga, anagonga gongwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo atoe talaka bwana, huyu aone kama atamaliza mwaka Amina bila kuolewa, abaki na wapuuzi wake. Unaambiwa kama sio wife material, toa talaka uone kama atamaliza hata mwaka bila kuolewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba toa talaka, acha mboyoyo watu wale mzigo wewe. Toa talaka. Lakini huyu hapa akasema Tanzania 0 Kenya 10, haya twende sasa.
Lakini huyu akasema kwamba mwanaume anajibizana na mke wake kwa mafumbo mitandaoni hajitambui. Akaweka emoji za kucheka. Ndoa zina kera sana, zina mengi magumu mno. Lakini huyu hapa akasema kwamba mtu na mkewe wana mgogoro hapo Mburuati, ila muda huu wanajibizana na mashabiki wa Kiba. Amina, pole sana mama. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Nifa ndio watu wanakuuliza umempendea nini Kiba, Mungu anakuona wewe. Lakini huyu akasema kwamba usiombe ukaachwa na majina ya Ali Waswahili kama nini, ila mimi ni Ali sio Ali. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa mpe talaka yake dada, njoo BAKWATA ulianzishe kama mke wa Dr. Mwaka. Wadada naona wameanza kuandamana, wanamshauri aje BAKWATA ili aweze kulianzisha kama mke wa Dr. Mwaka. Kilikuwa ni kivumbi kinoma noma, mke wa Dr. Mwaka na Mwaka mwenyewe da, we acha kabisa. Kilinuka vibaya sana. Hebu andika maoni yako kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada tu ya mke wa Alikiba kudai talaka. Alikiba na yeye akamjibu mkewe, anakwambia yani wife material ni yule ambaye watu wanakuuliza umempendea nini. Asante kwa kufuatilia Safi Online.